Nimeshindwa kufanya kazi kwa ajili yako wewe.
Najua mtoto wa Kihehe huwa anakupa vitu vizuri. Lazima uchanganyikiwe.
Wewe ndio maana nimekuja leo mchana.
Sawa. Si unajua mambo yenyewe nayokupa ni matamu, mazuri.
Na weupe unachangia tena.
Ah, safi.
Vipi lakini? Ndio. Nimekuja mchana kwa sababu nimekumisi sana.
Sawa.
Yeah.
Na mimi nimekumisi pia.
Asante sana.
Basi subiri nikakuandalia mazingira.
Acha bwana.
Si unajua sahani nzuri ulie ikiwa safi, ikiwa chafu huwezi kulia.
Eh?
Eh.
Basi fanya hivyo basi.
Sawa.
Unasema poa.
Hamna shida.
Namwomba Mungu Baba anirehemu na safari ngumu SODOMA. Ni safari ngumu, ni safari ngumu. SODOMA, SODOMA.
Ina maana kaka hujaniona? Hujaniona nakuuliza? Eh? Wewe kunionyesha mimi hivi? Hivi unajua mimi nimekutana na majanga gani huko mpaka unakuja unanionyesha hivi?
Bahati mbaya dadangu, sijakusudia kumwagia makusudi, sawa? Ni bahati mbaya, nilikuwa sijakuona. Kama ningeona ndio ningekumwagia maji makusudi rafiki yangu.
Ina maana hujaniona? Yaani mimi nitoka kule na kanyaga nyayo zangu hujazisikia wakati mimi natembea? Eh? Hivi nyie wakaka mnakuwaga na tabia gani nyie? Hivi mnajiona wakina nani nyie? Yaani nyie watu wenyewe mnakaa kwenye mageti, sisi wenyewe tunakaa kwenye nyumba zenyewe hazina mageti. Yaani mnatudharau sana eti.
Bahati mbaya rafiki yangu, kwani bahati mbaya hujui?
Bahati mbaya nyoko. Hebu nipe mtani wangu mshenzi wewe.
Kwamba ninge
Hivi mimi nimetoka huko mtu aje anichanganya. Ananimwagia maji cheki nilivyolewa cheki. Sasa mimi naendeje nyumbani? Dada atanifa. Yaani dada amenipa mawazo, ni mtu tena from nowhere. Linakuja lile afu leusi. Ah, yaani sipendi. Yaani hata safari zangu zote zimeahirishwa kwa ajili yake. Na wewe nani amekwambia mimi nataka leso yako?
Mimi nilivyokuona pale unajilalamisha, nikajua shida yako kubwa ni leso. Kwa sababu gani? Mtu tayari kashasema samani na hajakuona, lakini ulichokifanya ukaendelea kulazimisha lionekane kosa wakati sio kosa. Kwani bahati mbaya ni kosa? Mimi nachodhani unahitaji leso zaidi kuliko msamaha wa yule jamaa. Subiri. Kitambaa changu mimi nimekupa ujifutie maji kisha unirudishie. Sijasema kwamba uondoke nacho. Kwa sababu nimechoshwa mimi mwenyewe ninapokuwa nakuja nyuma yako unasikia tu vile milindimo ya sauti yako, mara huyu kanimwagia maji, mara huyu kafanya nini. Kwa hiyo kama huwezi kukitumia nirudishie kitambaa changu.
Hata tabasamu langu limebeba mengi, na furaha ya moyo wangu huwezi kuijua. Na vizawadi utaleta simu, mimi nataka pipi, utadhani ni rafiki, kumbe snitch wa maisha yako. Namwomba Mungu Baba anirehemu na safari ngumu SODOMA.
Mume wangu, mbona kama uko mbali jamani?
Hapana, nilikuwa nakufikiria sana wewe.
Kweli?
Ndio. Jinsi ninavyokupenda.
Acha.
Ah.
Unizidi.
Unasema?
Unizidi.
Kweli?
Yaani kote nilikozunguka, lakini hapa na enjoy. Nafurahia. Yaani najua, yaani sielewi ni kwa nini nilichelewa kukupata mume wangu.
Mbona hufikii kwangu kabisa?
Au hujanizidi mume wangu kabisa.
Maana mimi muda mwingine najisikiaga yani nikikuwaza tu, yani mwili wote unasisimka
Kweli.
sana tena.
Mwanzo nimekumiss kabisa.
Eti nadhani huwezi kafikia kwangu.
Hapana mume wangu.
Hivi unajua ninavyokupenda? Kweli nakupenda mume wangu. Yaani hakuna mwanaume anaweza kunifikisha kama unavyonifikishaga wewe. Niambie. Leo nahitaji nitulie na wewe, nipate raha zangu kama unavyonipaga siku zote mume wangu. Si unajua unavyonipa.
Nani tena nani? Nani tena nagonga gonga mlango wakati nipo kwenye starehe zangu na mke wangu? Ngoja nimsikilize.
Ah, mzee wangu shikamoo.
Mara hujambo?
Sijambo mzee wangu. Wamenizingua, nikasema ngoja na mimi nikawazingue sasa, kwa sababu najua kwamba utanisaidia mzee, na shida na kazi, nataka kazi, tafadhali naomba nisaidie kwa heshima yako, kwa heshima yako tu basi mzee wangu.
Hivi wewe kijana wewe, unamaanisha nini? Yaani unanitoa kwenye starehe zangu. Mimi nikajua ni mtu wa maana. Eh?
Mzee wangu, mimi sio kwamba sina maana, mimi ndo maana nimekuja hapa mzee, ndo maana nimekuja unisaidie tu kazi. Mimi nataka kazi, nafanya kwa weledi, nakuahidi mzee wangu, nafanya kwa weledi, tafadhali kazi.
We kijana wewe, hebu ondoka hapa. Nakwambia ondoka hapa sasa hivi.
Mzee, naondokeje sasa? Mimi nimekuja kwangu, unahitaji msaada mzee wangu, naondokeje sasa? Nahitaji msaada, nahitaji tu msaidie tu kidogo mzee wangu,
Nikajua kuna mtu wa maana. We kijana wewe, hebu ondoka sasa hivi, ondoka hapa.
mzee wangu. Sikia, sikia mzee wangu, sikia nikwambie mzee wangu. Mzee sikia. Mimi naweza nikafanya kazi yoyote, usiniache hapa. Mimi wananitesa. Mimi ndo maana nimekuja hapa mzee wangu. Wananitesa usiku huu wote, naenda wapi sasa mzee wangu? Ndaenda wapi? Ah. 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 Mzee wangu, umeamua tu.
Ana tabia za ajabu, familia kudharaulisha, kunikosea adabu, mawimbi inapopita.
Mtawa, hii ndo sehemu ambayo ulinipigia simu kwa umefungua, ndo hapa.
Ndio, umeona palivyo pazuri
Okay.
au hujapapenda? Maana wewe kwa kuchagua chagua vitu.
Hamna, pako sawa,
Okay.
ila nilikuwa nina mawazo kidogo, sijui utapokeaje, lakini nilikuwa na mawazo tofauti kidogo. Unajua mimi nilikuwa nawaza kama unge stick na lile jambo ambalo umesomea, umekaa darasani, wazazi wamepoteza ada, unajua tulihangaika sana, lakini naona umeamua tu kutelekeza tu ghafla ghafla, umefungua hapa.
Unajua mpaka anachukua maamuzi ya kukuambia kwamba nimeamua kuhamia kwenye biashara, ujue nimetafakari sana, nimefikiria sana, nimewaza sana, nimehusisha akili na mwili.
Okay.
Sala pamoja na maombi ndio nikafikia hapa. Unajua ni rahisi sana kufikiria kile ambacho wewe hukifikirii, kwa maana kwamba wakati naanza maisha yangu niliamua kuwa mwanasheria, na ndio maana nikasoma kozi ya sheria,
Okay.
lakini hujiulizi kwa nini nimefika kati ya maisha yangu tena najitoa kwenye kitu ambacho nilikuwa nikipigania, kitu ambacho nilikuwa nikitamani kila siku na ilikuwa ni ndoto yangu. Kuna sababu nyingi.
Unajua kuwa mwanasheria ni tofauti sana na kada uliosoma wewe. Kada yako unamaliza unapata kazi kirahisi sana.
Yako ikoje?
Kada yangu unamaliza kuwa mwanasheria kama mimi, bado huwezi kuwa mwanasheria mpaka uende School of Law.
Ah.
Nikimaliza hiyo School of Law ndo nitakabidhiwa muhuri wa kuwa mwanasheria, na sijui kazi naipata wapi.
Kumbe ni process hivyo.
Na bado hapo unajua dadi, maisha yangu ukisema hiyo niende hiyo School of Law, hapa inanigharimu zaidi ya milioni 4,600,000 kwa miezi 18 tena shule, lakini bado sina uhakika wa nini wa kupata kazi.
Majira.
Sasa kwa nini nisiende kwenye biashara?
Ah, okay. Sawa, lakini unajua ilikuwa ni ushauri tu, unaweza ukaupokea, lakini kama kitu ambacho umefanya mwenyewe unaona hakitakuletea shida, kwa sababu unajua biashara kama hizi mara nyingi naona zinawaleteaga watu shida sana. Sasa kama mwenyewe umejithibitisha, umefanya research yako, umeona iko sawa, ni ushauri tu.
Kwa hiyo nafikiri wewe unanijua vizuri, niko very sensitive kwenye swala la selective. Kwa hiyo nilivyochagua kufanya biashara ni kitu ambacho niliona kinamata sana.
Sawa.
Unajua Jamali, mimi huwaga napata changamoto kubwa sana kwenye kuwatongoza wanawake. Maana kila mwanamke ninayemfuata huwa ananikataa. Na huwaga sielewi ni nini changamoto ambayo mimi ninayo inanisibu mpaka mwanamke nikimtongoza, unakuta namtongoza maneno mazuri lakini ananikataa. Sielewagi, sijui ni mkosi. Unajua hata nyumbani ndani mzee anakuta upeleki mwanamke akuoni, anaanza kuwa na wasiwasi na wewe kwamba una kitu kweli amezaa mtoto zuzu tu. Alafu mimi nashangaa mbona nyewe wanangu mnapata sana wanawake, mnafanyeje fanyeje?
Unajua shida yako Moza ni nini? Ni kwamba pale ambapo wewe unalitafuta jibu unaanza kunipa sifa ambazo mimi sizistahili. Sidhani kama mimi ni mtu wa wanawake, wala sidhani kama mimi naweza nikapata wanawake vile ninavyojisikia. Ila ninachokijua kuhusiana na mahusiano na mapenzi na hisia ni kwamba mtu yoyote yule katika dunia hii unaweza kumcontrol hisia zake kwa kuzingatia vitu hivyo viwili. Kitu cha kwanza ni udhaifu wake. Ukiweza kujua udhaifu wa mtu ni rahisi sana kumfanya aendelee kukaa katika himaya ya hisia zako na katika himaya ya maisha yako bila kuondoka. Lakini kitu cha pili ni tamaa yake. Unajua ukishamjua mtu anatamani nini, anataka nini, anaelewa nini, anaelekea wapi, ni rahisi kumcontrol kwa sababu unamletea vitu ambavyo viko ndani ya tamaa yake. Unadhania ni lini ataondoka. So mimi nadhani hata wewe fanyia kazi hilo, unaweza ukapata majibu sahihi.
Sawa, sikatai hilo. Kuna jamaa mmoja ameshai kunipa huo ushauri, sio kwako tu ninavyosikia. Aliniambia ukimfuata mwanamke ukajua udhaifu wake, ukawa unampelekea tu zawadi zawadi, tukulombozo twingi, utampata. Lakini mimi mwanangu, kuna mwanamke nilimpata, ni mzuri kinoma. Basi nikawa nampelekea tu zawadi, ucheshi nini, lakini siku ninaojitoa naanza kumtongoza alinitukana sana. Alinitukana sana mwanangu, mimi nina mkosi.
Kwanza nikutoe hofu na wasiwasi na mashaka. Wewe hauna mikosi. Na ulichokosea wewe ni kwamba ulipeleka zawadi kwa mtu ambaye haujui bado anataka nini. Sasa wewe ulipojua tu ni mzuri na hapo hapo ukaanza kujiongeza, ulijua kwanza anataka nini? Ulijua yeye anawish kutoka kwako kitu gani? Huenda yeye kwako alikuwa anataka maneno hayo hayo mazuri, wewe ukajiongeza ukapeleka simu ambayo anayo. Haya, je kama hataki hiyo simu anataka kitu kingine, inakaaje? So sometimes pia kwenye kujua udhaifu wa mtu na tamaa yake inaweza ikachukua muda mfupi, lakini muda mwingine inaweza ikachukua muda mrefu.
Habari.
Salama.
Salama.
Dada, subiri sasa nikuonyeshe ufundi na milindimo namna gani ya unaweza ukamnasa mchumba.
Niambie.
Safi mama.
Safi, uko poa?
Safi.
Mishi.
Fresh uko poa.
Uko poa.
Dadi,
Naam.
Yangu anaitwa Mariam.
Okay.
Mariam rafiki yangu sana, sikumenti mwenzangu, dad.
Nashukuru kufahamu.
Nashukuru kufahamu pia Mariam.
Baby, nilikuahidi kwamba nakuja lakini nikawa nimeshindwa, nimepata kuna shida ilitokea kidogo nikashindwa kuja. Lakini naona na wewe pia hujanitafuta, sijajua shida nini.
Nakusikiliza.
Jamani, unasikiliza nini wakati nakuelekeza kabisa kwamba mimi mwenzio nilipata shida nikashindwa kuja, lakini mimi sijakutafuta na wewe haujanitafuta kabisa. Baby, hivi unajua kwamba mimi kila kitu nakutegemea wewe na unajua jinsi ninavyokupenda. Kwa maana unavyoona kwamba kuna kitu tumeahidiana afu haijatokea, kwa nini usitaki hata kuniuliza mwenzio kwamba baby kuna nini, kwa nini hujatokea?
Najua sijui hata nianzie wapi. Unajua mara nyingi wanawake huwa mnaona kama muda sio kitu cha muhimu sana eti. Lakini pia hata ukiona muda ni kitu cha muhimu, au mimi sioni reason ya wewe kulalamika. Sioni reason ya wewe kuanza kukasirika, sijui kimeenda kimerudi. Kwanza ya mambo unayozungumza ni mambo ya nyuma.
Baby, yani unachukulia yani simple kabisa, yani hujaniona, tumekubaliana, hujaniona lakini bado unachukulia simple tu.
Kwa sasa ulitaka ni paze sauti hapa kila mtu asikie, ulitaka ni react ili kitokee nini sasa?
Baby, wewe haupo serious na mimi bwana. Unaona kwa sababu umeshajua mimi nakupenda ndio maana unanifanyia hivyo.
Hiyo sasa ni mawazo yako wewe na siwezi kuyakataa. Lakini mapenzi huwa sio mdomoni wala kuzungumza. Nakuja. Niko njiani, wala hujatokea kabisa. Ndio nikaribia siku ya 4 ndio aanze kuja kuniambia hivyo ambavyo unasema.
Lakini sitakiwa uniulize mpenzi wangu kuna nini hujatokea.
Hivi mimi nikupigie nikuulize, kwa nini usianze kuniambia? Sasa it's not a big deal. Sikia Mariam, kuna vitu nataka kufanya kwanza dada. Mimi niko sawa na wewe uwe sawa. Nikimaliza kufanya vitu ambavyo navifanya, nitakupigia simu. Pata muda mwingi, wakati mwingi, time nyingi ya kukaa na wewe, kuspend muda wangu mimi na wewe. Sawa mama?
Bwana usifanye hivyo lakini mimi nimekumiss bwana.
Sifanyi hivyo, serious. And me I miss you too, lakini naomba uende.
Sawa, sijakataa kuondoka, ni aje basi.
Bye.
Ah, sitaki, sitaki, mimi sitaki. Bibi unaniagaga hivyo siku zote.
Moyo ni ficho la siri, yeah. Mapenzi yanaweza fanya uwe jasiri, yeah. Kwetu msoto nyingi changamoto.
Ah, mambo.
Poa, habari yako?
Ah, salama. Ah, sasa dada, mi nadhani nisiwe mwongeaji sana kwa sababu ninajua kabisa huko ulikokuwa unaenda kuna mishi lazima ulikuwa unaifuata, kuna jambo la muhimu ambalo ulikuwa unaenda kulifanya. Unajua pale nilipokuwa nimekaa na rafiki yangu pale, kuna namna ulivyosalimia hivi, yani sauti yako ilivyopenya, hata moyo wangu mapigo yakabadilika, pumzi nikajikuta pumzi sihemi tena katika ule utaratibu uliopo. Nikajiuliza, ah, nini hiki? Kupiga jicho nikaona, nikakutana na shape fulani hivi ambayo iliweza kunizuzua na kunichanganya, nikaona ah, hii bahati mimi siwezi nikaipoteza. Ngoja nikuite ili tuwalau tujue tunazozana vipi, tujue tunaanzia wapi. Unajua dada yangu wewe ni mzuri sana. Ni mzuri afu pia umependeza. So tafadhali nipe muda wako.
Sawa, asante nashukuru. Samahani, naweza nikakuuliza kitu? Unaweza kuniambia tangu umekaa pale na rafiki yako ni wanawake wangapi ambao wamepita na umewaambia maneno kama haya ambao unaniambia mimi sasa hivi?
Toka nimekaa na rafiki yangu pale, mimi hakuna mwanamke aliyepita hapa nikamuita, wala hakuna mwanamke ambaye amepita pale mimi nikaonyesha hata ile tu kwamba nimeguswa, ni midadi. Si unajua midadi? Hakuna. Nachokiamini kwamba wewe ndio mwanamke wa kwanza na wewe ndio utakuwa mwanamke wa mwisho kwa siku yangu ya leo kukuita, kwa sababu unajua uzuri wako ndio wa mwisho kwenye macho yangu. Sioni kama kuna mwingine atakayekuwa zaidi yako. So ndio maana nikakuita ili tujue tunafanyaje. Unajua hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Sawa. Mimi nakuelewa sana unachokizungumzia lakini sijajua lengo lako hasa ni lipi. Unaweza kuniambia nini hasa lengo lako la kunisimamisha hapa?
Sasa mimi nilichokuwa nakitaka kutoka kwako ni kitu kimoja tu. Unajua hivi tulivyosimama, kesho inatakiwa tukae, kesho kutwa inatakiwa walau hata ikiwezekana tulale kabisa. Sasa kwa ukaribu huo lazima tuendelee kutengeneza taratibu. Tunapotengeneza taratibu, nadhani mimi na wewe tunafurahi na tunaenjoy.
Sawa, lakini kila kitu kakangu kinakuwa kina taratibu na kanuni zake na miongozo yake, ufuate wapi, uende wapi, badala hapo uende wapi. Mimi nilikuwa natamani sana kama uko kweli una dhamira nzuri na mimi na una lengo jema na mimi, ufuate taratibu zote za kidini ambazo mimi nimefundishwa. Tuanze kwa mzee wa kanisa, pia tuje kwa baba mchungaji. Itakuwa ni njema zaidi kama kweli dhamira yako ni nzuri na ni njema.
Sawa dadangu, mimi sidhani kama kuna pingamizi, kwa sababu siku zote hisia ni kitu ambacho ni lazima kitiliwe maanani ili kiweze kukamilika, na hisia za watu wawili siku zote kuziweka pamoja inahitaji process ya muda na nyakati. Mimi sidhani kama kuna shida mimi kuja kanisani kwenu au kuja kwa mchungaji wako ama kuja kwa mzee wako wa kanisa, ila sikuona pia haja ya hisia zangu mimi na wewe tena tukaanza kuzipeleka kwa watu wengine, ila kwa kuwa ni wewe ndio umetaka, nimeamua kuliheshimu hilo. Na mimi nadhani hapa ningepata mawasiliano yako ingekuwa vizuri sasa, ili tujue tunaenda wapi na tunaishia wapi.
Kaka, namba ya simu. Leo tu tumefahamiana hapa, nikupatie mawasiliano yangu. Sikufahamu, hunifahamu vizuri. Huoni kama sio rahisi, yani kama haiwezekani. Lakini pia mimi naamini kwenye hatima. Siamini sana katika mapenzi ya siku moja, tumefahamiana kwa siku ya kwanza. Mimi naamini kama tumeonana leo, tutaonana kesho, tutaonana kesho kutwa, kama kweli ni hatima. Mimi ndo nachokiamini hicho kakangu.
Sawa sasa dada, siku nikwambie kitu kimoja. Kweli hatima. Lakini hata huko kanisani kwenu siwezi nikaota nikaja moja kwa moja. Yaani ni lazima tu nitawasiliana na mtu aniambie. Siwezi nikajua ile kanisa lenu ni lipi, siwezi nikajua mchungaji wa kanisa ni yupi, siwezi kujua. So kama siwezi kujua, bado kuna umuhimu na kuna haja ya wewe kunipa namba yako. Na mimi sasa naamini kwamba kinachowezekana leo kifanyike leo. Swala la hatma basi hiyo tutakapoonana siku nyingine huko kanisani ndio iwe hatma, tena iwe hatma yenye mapendekezo halisi kabisa. Kwa sababu mimi na wewe ndio tutakuwa tumepanga. Andika bana namba yako.
Unaweza kujiona umesingiziwa, ama hizi zimekuwa nyingi ni kwangu tu. Hata tabasamu langu limebeba mengi, na furaha ya moyo wangu huwezi kuijua. Na vizawadi utaleta simu, mimi nataka pipi, utadhani ni rafiki, kumbe snitch wa maisha yako.